Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea exclusive interview tofauti tofauti, na siku ya leo imekuwa ni bahati kwa upande wetu. Tumekutana na Prophet IPM, au sio? Wengi mlikuwa mnahitaji sana kumuona IPM kwa mara nyingine tena kupitia Maks Media. Sasa leo imekuwa ni siku ya bahati kweli kweli, kwa sababu baada tu ya kumtafuta kwa muda mrefu, hatimaye siku ya leo tukaweza kukutana naye. Nipo naye hapa Prophet IPM. Sasa kupitia Maks Media utaweza kufahamu vingi sana kutoka kwa ndugu yetu, blaza yetu, mchungaji Prophet IPM. Mchungaji, heshima yako.
Nashukuru sana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Habari ya siku nyingi.
Tunamshukuru Mungu. Tuko salama. Mungu anaendelea kututunza na Mungu anaendelea kutulinda. Yeah.
Nikionaga watu ambao wanakukubali kutokana na nondo ambazo unazitoa, sema aise, huyu jamaa Mungu ambariki sana. Kitu gani ambacho huwa unakifanya kabisa endapo pale ambapo naenda ibadani na asilimia kubwa unawaambia waumini wako hicho kitu ambacho mara nyingi sana kinajirudia kutokana na maisha ya kibinadamu?
Kwanza kabisa ukweli unauma. Na watu wengi wameambiwa sana uongo. Na kwa sababu watu wameambiwa sana uongo, imefika hatua sasa hivi watu hawataki tena uongo. Wachache sana na bado hawajaelewa. Unajua hamna kitu kibaya katika maisha kama mtu mzima kumdanganya, kumfanya kama mtoto. So ikifika hatua watu wakauelewa ukweli, lazima tu watu watabesi na wewe. Yaani watakukubali tu kwa namna yoyote, kwa sababu ukweli huwa uozi. Ukweli una tabia ya kuishi milele, ndio tabia yake ukweli. Kwa hiyo huu ni wakati wa watu wanataka kusikia mtu akiongea kitu cha kweli. Wanataka kusikia mtu akiwaambia kitu ambacho wanajua kabisa hiki anachokizungumza huyu mtu hakina ubabaishaji. Basi watu lazima watakufuata, watakukubali, watakupigia simu, watahitaji kujua ulipo na kadhalika. Yeah.
Sawa. Nikufahamu kidogo kuhusiana na maisha yako halisi ya kama binadamu mwingine, tukiachana na uchungaji. Prophet IPM ni baba wa watoto wangapi, lakini pia umeoa lini?
Bado sina mtoto, lakini ndoa nilifunga tarehe 21 2014 siku ya Ijumaa, na mke wangu mpenzi anaitwa Lilian. So tuko na miaka 10 sasa katika ndoa. Yeah.
Lilian ulitoka naye huko ulikokuwa au ulikutana naye tu baada ya kuingia kwenye Ukristo, kwa sababu unajua kabisa ulitoka kwenye Uislamu?
No, Lilian sikutoka naye kwenye Uislamu. Lilian nimemkuta kwenye Ukristo. Kwa Lilian ni Mkristo, amezaliwa kwenye Ukristo, amelelewa kwenye maadili ya Kikristo. Yeah, so mimi ndo nimetoka kwenye Uislamu, baada ya kutoka kwenye Uislamu nikawa mchungaji, baada ya kuwa mchungaji ndo tukakutana, then tukaanzisha maisha na tunaendelea sasa vizuri, mwaka wa 10 huu. Mwalimu kabisa wa ndoa. Yeah.
Sawa. Na kuona Lilian amekuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye naye yupo nyuma yako kwenye mafundisho, anajaribu wanawake waweze kuwa kama yeye kutokana na hali halisi ya maisha sasa hivi. Kama unavyofahamu kwamba asilimia kubwa wanawake wamekuwa wakitegemea wanaume. Sasa anajaribu kuwajenga wakae peke yao, hata kama kesho na kesho kutwa mume akiwa hayupo, mwanamke anaweza kuishi. Kitu gani ambacho ulikiangalia kwa Lilian ukasema ya nimfundishe hiki kitu?
Sisi wanaume asilimia kubwa ni madikteta. Wanaume sisi asilimia kubwa ni wabinafsi. Halafu kuna mifumo ambayo tumeikuta kwa wazazi wetu. Kwa hiyo ni lazima ifike hatua sasa tuikatae ile mifumo au tutoke nje ya box. Huwa nina kauli yangu moja, unatoka nje ya box. Ukitoka ndani ya box ukawa nje ya box, maana utafikiria tofauti na jinsi wengine anavyofikiria. Mimi siamini mwanamke hawezi kufanya kazi. Yaani mimi sitaki kuamini kwamba mwanamke ni wa kuwekwa tu ndani ale hivyo. According na imani ya Kikristo, mwanamke ni msaidizi wa mwanaume. Na mwanamke akiwa msaidizi wako, mambo yanakuwa rahisi. Yaani unajirahisishia maisha. Ukimpenda mke wako unajipenda wewe mwenyewe. Ukimjali mke wako unajijali wewe mwenyewe. Ukimthamini unajithamini mwenyewe. Ukimkuza unajikuza mwenyewe. So kila kitu utakachokifanya kwa mwanamke kizuri unajifanyia wewe mwenyewe. Kwa sababu sio miili miwili, ni mwili mmoja. Kwa hiyo focus yangu Focus yangu katika maisha yangu mimi na Lilian, sikutaka kumfanya kuwa mtumwa. Yani kwamba watu wajue tu kuna IPM afu wasijue kuna Lilian IPM. Na mimi naamini katika mapenzi ya uwazi. Yani siamini kwamba mtu unayempenda unaweza ukamficha, kwamba ukimuonesha mwanamke atachukuliwa, watu watamtongoza. Mimi naamini katika, yani sitaki kuishi na mtumwa nyumbani kwangu. Nataka kuishi na mwanamke ninayempenda. Naelewa vizuri. Na yeye anayenitii mimi kama mume wake. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba mimi natakiwa kusimamia kila kitu. Nataka niamini au nijiaminishe IPM kwamba ninapoishi na mtu ambaye namuita mke wangu ninayempenda, lazima tufanye vitu ambavyo tutashirikiana pamoja. Atasimamia majukumu anayoweza kuyasimamia, atanishauri mme wangu acha hiki, na mimi mwanaume niwe tayari kusikia kile mwanamke anachonishauri. Unajua brother, Mungu kwa hekima zake alivyozifanya, mwanamke amepewa uwezo mkubwa sana na Mungu, hata kama ana degree. Mungu amempa mwanamke uelewa mkubwa sana. Mwanamke ni very intelligent. Ni vile tu sisi hatutaki kuwapa nafasi ya kuonesha uwezo wao katika dunia. Tungebaki midomo wazi. Na kuna baraka kubwa kwa mwanamke. Yaani mke ana baraka ya mwanaume wake. Haiwezekani Mungu akubariki tu wewe mwanaume afu asimbariki mke wako. Hata kama ana degree, hata kama ni darasa la 7, ili mradi ni mke wako, maana yake ziko baraka Mwenyezi Mungu alizoziweka kwake kwa ajili yenu wote. Kwa hiyo kutokana na uelewa huo nilionao, mwanamke hata kama hatoki, haendi kazini, hajasoma, mimi naamini ana baraka yangu mimi kama mme wake. Atakaponiombea Mungu, naomba mme wangu anapokwenda huko, lile neno lake tu kwangu mimi ni baraka tosha. Ile amani ninayompa katika nyumba ni amani tosha, kulikoni kuwa na mwanamke ambaye unamsema tu muda wote, wewe una akili, hujasoma, kwenu hamjasoma, unaelewa vizuri, hauna unachosaidia toka umekuja hapa, hamna chochote, mambo hayaendi. Lakini wewe kama mwanaume, ni muda gani uliotumia kumpa nafasi mke wako wa kukuambia chochote katika maisha yako? Sisi tunajiona tumemaliza wanaume, huwa tunajiona kwamba huwezi kuambiwa kitu na mke wako, hutaki ushauri wowote, yani wewe kila kitu unajua. Na ukiona mwanadamu yote kila kitu anajua, basi kuna fuse za akili zimefanyaje? Zimeyumba. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anamshauri. Wewe nani hutaki ushauri? Obama ana ushauri. You see, Putin mwenyewe ubishi alionao ule anawashauri wako pembeni, mzee hii iende hivi. Mimi nilikuwa naweza ambia so huko huku, na mzee anatii. Kwa hiyo lazima mwanaume anayejitambua, unapoona vitu kama hivyo, lazima umsogeze mwanamke karibu, uombe ushauri kutoka kwake. Mke wangu, unaonaje? Tupelekeje gurudumu la maisha ili tuweze kufika tunapokwenda? Kwa hiyo huduma yangu mimi sikutaka kuipeleka mwenyewe, mke wangu nimemficha uvunguni. No. Ndio maana ukiona posta una IPM mke wake yuko hapa. Leo ndahubiri Jumapili, naweza nikafululiza Jumapili tatu, lakini lazima Jumapili ya 4 ndampa na yeye ahubiri. Namwandalia makongamano na msapoti. Nataka hiki, namfanyia vitu vizuri. Unaona bwana, lengo ni kwamba asijione ni mtumwa, ajione ni mke kwa mwanaume ambaye ameamua kumpenda.
Da, bwana tupo na mwanaume na nusu. Sio kwamba nani, lakini ni kwamba uliamua kufanya hivyo baada ya kuona kuna shinikizo labda la waumini wanataka at least wamuone Mrs IPM akifanya chochote juu yake.
Swala la kumpenda mwanamke halitokani na watu. Na hapo ndo watu wengi wanaferi. Unapoamua kumpenda mwanamke bro, mpende wewe. Usitake ushauri, yani unampenda mwanamke kwa sababu ya baba, kwa sababu ya ndugu, kwa sababu ya kanisa. No, mpende mwanamke wewe. Mungu ndo anavyosema, enyi waume wapendeni wake zenu. Sio enyi waume wapendeni wake zenu baada ya ushauri wa waumini. Unaona bwana, enyi waume wapendeni wake zenu. Kwa hiyo swala la mimi kumpenda mke wangu ni la baina yangu mimi. Nampenda mke wangu, na kama nampenda lazima nimfanyie vitu vizuri. Kama nampenda lazima nimtendee vitu ambavyo najua nikimfanyia hiki mke wangu atafurahi. Nikimtendea hiki atafurahi. Nikijenga gorofa nikampa hati ya nyumba, kama mke wangu hati ya nyumba hii hapa, atafurahi. Unasikia? Nikitafuta gari nzuri nikaona hii gari nikimsurprise nayo atafurahi. Kwa hiyo tunawafanyia namfanyia mke wangu kitu kizuri, sio kwa sababu ya watu waone.
Ni kwa sababu yeye ajue kwamba mimi ninampenda, na mtawatambua kwa matendo. Unapofanya matendo kwa mwanamke, bro, lazima akupende, na hata ukianguka atakuja kuwa na mtu mwingine, lakini lazima aseme huyu jamaa hapa na bogazi hapa, jamaa mwanaume amelala chini kaburini. Kwa hiyo mimi sikutaka huduma yangu iwe ya kiselfish. Na uone makanisa mengi au huduma nyingi zinakuja vizuri, mtumishi wa Mungu unahubiri vizuri, ukianguka kanisa linakufa. Hii ni kwa sababu ya uselfish ambao baadhi yetu sisi wanaume tunao au watumishi wa Mungu tumekuwa nao. Kwa hiyo mimi sikutaka kuwa selfish, sikutaka kumweka mke wangu nyuma. Mke wangu na kuamini mimi ni mume wako. Usifanye kosa la kulala na mwanaume mwingine. Hilo ndo nimemwambia. Yaani ndugu mwandishi, ukiona ndoa ya IPM imekufa, wife kalala na mwanaume mwingine. Yaani hiyo sifichagi kwenye interview yoyote, sifichagi madhabahuni. Hata IGP siku moja tulikuwa tunaongea nikamtania nikamwambia ukiona afande hivi basi ujue, yani mimi niko hivyo. Yani nimeshamueleza ndakufanyia kila, yani mke wangu hata ukitaka meli, yani mimi nitatafuta hela nikununulie meli. Yani ukitaka mke wangu nyumba yoyote unayotaka, mimi si mwanaume, sina nguvu, nitapambana ninavyoweza nikufanyie chochote, lakini usilale na mwanaume mwingine. Kwa hiyo mimi kama mtumishi wa Mungu, so mimi kama mtumishi wa Mungu na yeye pia ni mtumishi wa Mungu, ni mke wangu, lazima ninapofanya huduma, jinsi ambavyo watu wanapokea kile ambacho mimi ninacho, naamini na mke wangu pia anacho kitu ambacho watu lazima wapokee kutoka kwake, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyezaliwa zuzu. Kila mtu ana uwezo wake. Kuna watu wakimsikiliza Prophetess Lilian wanabarikiwa sana sana sana. Wako wanawake wako nje ya nchi, wengine wako ndani ya Tanzania, wanamkubali sana Lilian. Na watu wengi wamekuwa mfano, wakimfuata, wakisikiza anachojifunza, vitu vingi anavifanya, na wao pia wanafanya hivyo, kwa sababu sio dhambi watu kuiga kitu kizuri ambacho unakifanya. Kwa hiyo ni baraka kwangu, naona ni blessing. So hata IPM nimeanguka, mama aendelee na huduma na kila kitu kinakuwa sawa, hamna kilichoharibika. Ijapokuwa wao wapendagi wao kutangulia, si unajua. So mi katika maisha siamini kumwacha mtu nyuma, naamini kuwapa watu nafasi waweze kufa au kuonesha kile ambacho Mungu amewapa. Ndio maana wachungaji wangu sikutaka wao wachungaji mambumbumbu. Nimepeleka wanafunzi zaidi ya 9 Kenya wakasome, wawe na knowledge. Yani awe mchungaji wa IPM, lesson na mwanangu anaitwa Nick IPM. So akisimama hivi, ni kijana mdogo, lakini akisimama akiongea, anachokiongea kinaeleweka kwamba ya huyu mtu anaongea. Amesoma sasa hivi ana PhD. Ni bado mdogo tu, ana miaka sijui 27 28 hivi.
Ni mwanao eh?
Ni mwanangu wa kiroho, so wa kuzaa. Kwa hiyo lengo ni kwamba watu unaokaa nao lazima wafaidike na wewe. Usikae na watu kama watumwa kuwanyanyasa, wainue vipawa walivyo navyo.
Sawa kabisa. Nimeona kuna video moja ambayo Lilian akizungumzia kwamba nimewafundisha watu wengi sana, nimezungumzia kuhusiana na kumwombea mume wako pale ambapo anaenda kazini, umuombee mambo mazuri, at least aweze kapate riziki. Kama unavyofahamu maisha ya Kitanzania, ukitoka ukirudi ndo at least umekuweza kupata. Sasa kile kitu mimi binafsi kimenigusa, lakini pia sio mimi tu, nadhani kuna baadhi ya watu kimewagusa sana kutokana na the way mwanamke ambavyo anasimama kumwombea mazuri mume wake kule anakoenda, apate riziki ili hata kama kakukosea.
Akasema hata kama kakukosea.
Nimeona ni kitu kizuri, ni kwamba je, huwa anafanya hivyo kwako, lakini pia the way ulivyomuona ni kitu gani ambacho umejifunza kwako wewe kama mwanaume?
Mke wangu Lilian, nimejifunza vitu vingi sana kwake, na hata yeye pia amenifundisha mimi baadhi ya tabia njema. Unajua, usijifanye wewe unajua kila kitu. Ndio maana nasema wape watu uwezo uone wanaweza au hawawezi. Yaani usijifanye wewe ni striker sana. Weka uwanja, wachukue vijana, wape ruhusa kuingia uwanjani, uone wana uwezo hawana. Usijione wewe ni bingwa. Watu wamekupa nafasi ya kuongoza tu. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo ndio hii ninayosema, unapompa mtu nafasi ya kuongea, unapompa nafasi ya kwamba hebu onesha uwezo ulionao, ndio vitu kama hivyo wanavyovitoa sasa, ambavyo watu wengi wanavifuatilia, watu wengi wanabarikiwa. Message zimejaa kibao za watu kusema hakika Lilian unachokifundisha ni tofauti sana. Tumezoea tu, unajua lazima tuwe na vitu critical. Lazima tuwe na vitu ambavyo viwe tofauti, yani visiwe vitu vile vile ambavyo vina makosa. Kwa hiyo Mimi amekuwa akiniheshimu. Mimi ninalotaka kwake ni heshima tu. Nimwambia mke wangu, mimi ni mume wako. Kanuni ya ndoa ni hii. Enyi mwanaume, enyi waume wapendeni wake zenu. Enyi wake watiini waume zenu. Basi kila mmoja akae upande wake. Mimi nitakaa upande wa kukupenda na wewe kaa upande wa kunitii. Kwa hiyo hayo ambayo anayafanya nayaona akiyafanya hata nyumbani. Si kwamba tu anafundisha alafu afanyi, no. Anafanya nyumbani. Wakati mwingine mimi napataga tabu sana nikisafiri. Nikimwambia lese nimeenda Dodoma, last week nilikuwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kuna vitu nilikuwa nina kufuatilia na kuzungumza hapa na viongozi. Wakati narudi nikamwambia baby niko Morogoro. Saa 4 hiyo. Akaniambia sawa niko hapa nakusubiri. Nikajua tu ananisubiri kwa sababu tu labda ni mume wake sasa nisubiri. Lakini nimefika hapa mida ya saa 6. Saa 6 hivi kasoro. Nimekuta hajala chakula.
Okay.
Nyumba nzima wamekula lakini yeye hajala chakula. Anasubiri tule wote. Unaona bwana? Nikisafiri huwa halali usingizi. Yaani nikisafiri huwa halali usingizi. Viko vitu vingi ambavyo ninaona kabisa huyu mwanamke anachokifundisha ndicho anachokiishi. Anapata muda wa kunipikia hata kama kuna wafanyakazi. Anapata muda wa kuongea na mimi, anapata muda wa kunisikiliza, kunishauri. Na moja ya kitu ambacho amenishauri, tulikuwa na wakati fulani tulikuwa tuna majirani zetu fulani hivi. Tulikuwa tunapitaga na gari. Sasa nikipita na gari anaambia simamisha gari, shusha kioo. Nisimamishe gari, shusha kioo, nikamwambia haiwezekani. Baby, tupige tu honi pi. Tupige tu honi pi afu tupite. Si wanakuwa washaelewa kwamba ni salamu. Akasema hapana. Simamisha gari mme wangu, nisikilize. Nikamwambia wewe si unasemaga unanisikiliza? Nikamwambia ndio. Haya, simamisha gari. Kwa hiyo inabidi mimi nisimamishe gari, nishushe vioo. Alafu asa jamani majirani habari za saa hizi, kwema jamani? Ambia kwema. Na mimi naunga tela sasa. Kioo kishashuka. Jamani kwema, ambia kwema. So baadaye inaenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nikajikuta kile kitu nakifanya hata nikiwa sipo na yeye. Na sehemu tofauti tofauti nikiwaona tu watu nashusha kioo, jamani kwema. Akanitoa ule IPM akaniacha na utu wema. Kwa hiyo nikawa na tabia ya wema sasa, kwamba nikiona watu nasalimia, nashusha kioo, nafanya hivi, natoka kwenye zile protokali za cheo zile za kuvimba, alafu nakuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Lilian anacho. Ni mwanamke ambaye hapendi mambo ya kujikweza kweza, mambo ya vyeo. Anataka uongozi, kwa sababu kuna tofauti wa cheo na uongozi. Ukiwa kiongozi unayetanguliza cheo, hutosikiliza watu kwa sababu utatumia mamlaka. Ukiwa kiongozi unayetanguliza uongozi, utasikiliza watu kwa sababu kiongozi lazima ana uwezo wa kusikiliza watu. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye hana kiburi, msikivu, anapenda kuunganisha watu badala ya kutenganisha watu. Yaani ni mwanamke mmoja ana tabia za kipekee sana. Sisemi hivi kwa sababu ni mke wangu, ni Mungu tu alivyomuumba na malezi alionayo, ana vitu vya tofauti sana. Yeah, ambavyo mimi mwenyewe kuna wakati nashindwa. Sema kweli huyu tumwache, ambia yeye tumwache. Unaona bwana, yaani mimi najaa ya kifua hivi, lakini yeye anasema no, tumwache mume wangu, tumwache tu. Shetani huyu, shetani huyu. Kwa hiyo mimi wakati mwingine huwa naamini bila yeye maybe nisingefika hapa. Ningekuwa katika labda majanga fulani, bwana IPM kaua mtu, unajua zile. Masi wengine tuna mikanda ya siri, unajua tumejituliza tu hivi. Ukimgusa mtu analala. Sasa yeye amekuwa akini please, no, acha hivyo, acha hivyo, acha hivyo. Siku moja tuko Ubungo, jamaa mmoja kaja katuchomekea, kanipiga kabisa gari yangu kaiharibu, gari naipenda kaiharibu. Yaani nilijaa kifua nikashuka, sema huyu alivyoona vile mme wangu, yaani mke wangu alivyoona vile, asa no. Akashuka akanifuata, akaja akaniangalia usoni, akanambia mimi ni mke wako sio mke wako? Kaambia mke wangu. Haya, naomba urudi kwenye gari. Nikarudi kweli kwenye gari. Yeye ndo akaenda kuongea naye pale na nini, mchungaji Lilian hivi na hivi, uko na IPM, samahani bwana. Wakaongea wakayamaliza, hata hatukutaka atulipe na nini. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye amekuwa mshauri mzuri kwangu, hataki mambo yangu yaharibike, anataka mambo yangu yanyanyuke. So ni mwanamke wa kuigwa sana.
Yeah.
Sawa, kupitia hiyo video ambayo imeleta mkanganyiko mwingi sana kwa watu kuhusiana na the way ambavyo amewashauri wanawake wenzake wawe wanawaheshimu waume zao, lakini pia kuwatakia mafanikio mema pale ambapo wanaenda kufanya kazi. Lakini pia nimeona kwamba amesema kwamba kuna wanaume wengine wamewatesa sana wanawake. Wamewanyanyasa, wamewatelekeza. Umeona bwana, at least ukiangalia hata wewe mwenyewe nadhani kuna roho fulani hivi inakujia kwamba da, asilimia kubwa tukija kuangalia wanaume kama tuna roho fulani hivi ngumu ya kuwatelekeza. Umempa mimba mwanamke, mwisho wa siku kambwaga, au sio? Lakini pia hii kimeonekana kama kimeleta mkanganyiko. Wewe kama wewe, baada ya kuiona hiyo video, kwa sababu asilimia kubwa jamii na wewe ndio unaitegemea jamii, umejisikiaje?
Unajua sisi wanaume tuna roho ngumu. Hilo lazima tukubaliane, ndugu mwandishi wa habari. Sisi ni wanyanyasaji kweli. Yaani sisi tuna tabia mbaya kwa kifupi. Hapa sisi wanaume tunazungumza, wanaume wenzetu huko hata kama watatupiga vita, lakini hebu ifike hatua tuongee tu ukweli. Tukiongea ukweli tutajisawazisha. Yaani mimi ni kiongozi wa imani, wewe ni mwandishi wa habari. Hawa wanaume wenzetu wanatuangalia hapa, wanatufuatilia kwenye social media. Tutakapopigana poda za ujinga, tutaendelea kuwajaza ujinga. Tukiambizana ukweli sisi wanaume, tutamsawazisha hata huyu anayetufuatilia. Tumekuwa kweli na tabia mbaya. Sisi waongo, unaona bwana, dharau, kujiamini kusikokuwa na maana, hata sehemu ambapo sio kujiamini, unataka kujiamini tu, kujionesha hata kama una. Yaani tuna tabia mbaya nyingi yani. Mungu atusaidie. Hilo ndo naloweza kulisema kwa wanaume, Mungu atusaidie sote. Kwa hiyo unaweza ukampa dada ya watu ujauzito, usimpigie simu, usitaki ukamkataa mtoto, vitu vya kawaida kwa mwanaume. Unaweza ukataa kuwa kumtunza mtoto, ukaweka masharti kwamba unataka mzigo ndio utunze mtoto. Unaona bwana, ukienda pale wewe vipi? Unaniita nije nimwangalie mtoto, uko vizuri? Anakwambia niko vizuri kivipi? Si naongea. Nielewe yani unajua yani kuna vitu fulani ambavyo tunavyo. So wanawake kweli wana uchungu. Wanawake wamefanyiwa vitu vingi brother. Kuna mbunge mmoja alizungumza, alipigwa pasi ya mgongo, si unaona? Yule ni mbunge ameamua kusema. Angeamua kufa nacho tu rohoni, si ndio? Mpaka anazungumza vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna tabia mbaya, lazima tubadilike, tuziache. Alafu tukibadilika tukaziacha, tutaona hata hao wanawake wakionesha heshima kwetu, wakionesha kwa sababu upendo wa mwanamke upo kwenye heshima. Wewe unatakaje mwanamke akuheshimu bro? Wewe umjali, unamtukana, unatukana hadi mama yake, ndugu. Hata sasa unahusika nini hao? Matunzo utoi. Mungu amekubariki kazi, una magari 6, hata gari moja mke wako mwambia hilo hapo utakuwa unatumia, au hilo hapo nimekuandika mke wangu hakuna. Unategemea huyu mwanamke awe na upendo upi kwako? Kusuka, yani kila kitu wewe acha, yani unamkataza kila kitu. Unamkataza asifanye kazi. Unamkataza asijitafutie riski. Basi wewe ni mwanaume, muhudumie, huwezi. Huo upendo unatoka wapi? Wake zetu wataendelea tu huko, wataendelea kupelekewa moto huko nje mpaka basi. Kama hatutarudi katika misingi ya kutambua wajibu wetu sisi kama wanaume, kuwapenda wake zetu na kuwatendea mambo yaliyo mazuri. Kwa hiyo ile clip ya Prophetess Lilian imeleta taharuki kubwa kwa njia ya kujifunza. Unajua usiongee kitu kutaka kujulikana kwa kituko. Mimi huwa nasema sitaki kujulikana kwa kituko. Yaani watu IPM, yule jamaa yule, yani yule bwana yule alimtukana kiongozi bwana, unajua zile. Yaani unajulikana lakini kwa mabaya. Mimi nataka kujulikana kwa mema. Kwamba ukimsikiliza IPM yako mambo utajifunza. Na hata mtu anaposikiliza interview hii kama ana akili akanishika miguu, akanibariki. Nilikuwa natoka. Hatufanyi vile show off, tunafanya vile kuwafundisha watu wengine. Kila tukio, kuna moja tulifanya ya comedy kama uliona.
Nimeona nilikuwa nakuja.
Bora bwana. Lengo ni kutaka kuwafundisha watu tunao. Sisi tunafuatiliwa na watu wengi sana. Nikisema watu wengi sana ndani ya Tanzania, Afrika na Ulaya kwa ujumla. Kwa hiyo kila tunachokifanya tunakifanya kama funzo la watu kujifunza. Ziko ndoa zimeamka kwa sababu ya maisha yetu sisi, mimi na Lilian. Ziko ndoa ambazo zimejifunza vitu vingi sana kutokana na maisha yangu mimi na Lilian. Kwa hiyo tukifanya kituko tutawadisappoint watu wengi sana. Kwa hiyo lazima kila tunachokifanya kwa ajili ya kuelimisha jamii ya Kitanzania, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo Prophetess Lilian amekuwa baraka sana Ana program yake inaitwa Simama Mwanamke, ambayo huwa anafanya makongamano, anawatafuta wanawake wenye maisha magumu, anakwenda anawapa mitaji ya biashara. Kwa mfano kama kuna moja aliifanya ya Tegeta, alikwenda kwenye nyumba za watu, anakwenda kwenye nyumba za watu ambao wana maisha magumu, anawapa mitaji ya biashara, anawapa vyakula labda miezi mitatu na kadhalika. So ni mwanamke ambaye namuombea kwa Mungu kile ambacho Mungu ameweka ndani yake kikue zaidi. Mimi napenda mwanamke wangu afanikiwe zaidi, anyanyuke zaidi. Sipendi kumdidimiza, nataka kile ambacho anacho watu wakione, na naamini watu wengi wanakuwa baraka kwake. Yeah.
Sawa kabisa. Nimeona ile comedy nikasema, ndugu yangu sasa hivi kumbe ni mwigizaji, licha ya kwamba ni mchungaji lakini mwigizaji mzuri.
Kumbe tunaweza.
Ni nani aliyotoa ile idea mfikishe ujumbe kwa kutumia ile comedy kwa namna hii? Ni wewe au ndo Lilian?
Yaani mimi nilikuwa tu nimekaa hivi, ikaja tu kitu kwa mke wangu, hebu tufanye kituko, unajua? Nikaambia kituko gani tufanye hivi na hivi. Kwanza alikuwa ananiuliza kitu, halafu ikawa kama reality, unajua? Halafu nikamwambia, kwa nini hebu turekodi sasa kama kituko. Yaani hatukuweka simu, tulikuwa tu tunafanya wenyewe nyumbani. Sasa baadaye ndo nikamwambia hebu turekodi sasa. Basi ndo tukaanza kurekodi kwamba tulifanya mbili. Sasa sijui moja ile tulikuwa kwenye gari moja ile kwamba wanawake ili tuwatese wanaume, unajua inabidi kwamba wasiwe na kazi, wasiwe na shughuli zao za kufanya na nini. Umeona bwana, hawa wanawake sijui hivi na hivi, afu yeye akaibuka nyuma ya gari, kumbe ndio tabia zenu nini hivi na hivi. So ikabidi unatulia hiyo baadaye.
Nikaona umepoa.
Sasa wamejua, wametushtukia. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuwaelimisha watu kwamba tusiwakandamize wanawake. Tuwaache, tuwape fursa. Tunaona tuna rais mwanamke brother. Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan, PhD. So my president anafanya vizuri na dunia inashangaa. Mwanamke, nchi ina amani, mambo yanakwenda, hakuna fujo, hakuna vurugu, hakuna vita, jambo la kujivunia. Na hata nchi za Afrika zinachungulia sema wa this is Tanzania. Na dunia kwa ujumla ina jambo la kujivunia. Hata Ulaya wana jambo la kujivunia kwamba kwa nini Afrika Yani I think Tanzania mtu yoyote, yani hata akiwekwa kilema pale Ikulu bado Tanzania itakuwa salama. Kwa hiyo ni nchi ya kipekee sana, ni nchi ambayo ina watu wanapaswa kujifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo tukirudi kwa mwanamke, ni rais anaongoza vizuri nchi na wakiwezeshwa wanaweza. Na juzi amezungumza, natamani tuwe na CDF wa mwanamke, yani mkuu wa majeshi mwanamke. Kwa hiyo tuna kamishna pale, si ndio? Kamishna wa uhamiaji ni mwanamke. Tuna watu wengi wanawake ambao wapo katika vitengo tu. Sasa hivi kuna RPC wa Musoma nafikiri kitu kama hiko ni mwanamke. Wako ma OCD wanawake, OCD wa Mabwepande ni mwanamke na anafanya kazi nzuri. Wako wakuu wa upelelezi wanawake, wako mawaziri wanawake. Kwa hiyo mwanamke akipewa nafasi anafanya vizuri. Ukimdidimiza alichonacho hakionekani. Yeah.
Bwana mpenzi mtazamaji, tupo bwana na Prophet IPM au